Kwanza tunafungua kituo chetu cha afya Kashai, lakini pia binafsi ni mwenyeji wa maeneo haya haya, nakaa hapo mbele kidogo. Kwa hiyo tumesogeza huduma karibu na wananchi. Nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kituo cha afya Kashai. Kituo hiki naweza nikasema ilikuwa ni ndoto kwamba hakiwezi kuwepo, lakini sasa sio ndoto, ni uhalisia, kituo kipo. Wananchi wa mtaa wa Rome walikuwa wanalazimika kwenda kule Kashai dispensary kwa ajili ya kupata huduma za afya, lakini kwa sasa huduma zimesogezwa karibu na kituo hiki ni kikubwa kuliko kile cha mwanzo. Kituo hiki kinapokuwa kimekamilika majengo yote, kitakuwa kinafanya mpaka upasuaji. Kwa huduma nyingi zitatolewa mahali hapa. Kwa sasa tuna majengo haya yaliyokamilika na huduma ambazo kwa sasa tunatoa huduma za wagonjwa wa nje OPD, lakini tunatoa huduma za baba, mama na mtoto. Huduma za chanjo zinafanyika katika kituo hiki hapa. Jamani, tumpe nini Mama Samia? Mheshimiwa Diwani, kituo hiki mpaka sasa kimegharimu fedha nyingi sana ambazo nilikuwa ni ndoto kabisa kwamba tunaweza tukapata fedha kama hizi. Unajua, bahati mbaya nageuka kuwa mwanasiasa, lakini mimi ni daktari, mimi sio mwanasiasa. Asante. Diwani anasema tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ni kweli tunatekeleza ilani ya chama. Kwa kweli tunashukuru pakubwa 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 kwa ajili ya mradi wetu wa kituo cha afya Kashai. Nipende kushukuru serikali kwa ujumla chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, waheshimiwa madiwani kwa sababu wakipambania sana kiwepo mahali hapa, na ni uchungu kabisa unaona umeufanya kwa ajili ya wananchi wa kata Kashai, especially kata Ruome. Tumpigie diwani wetu makofi. Ameipambania kata, amepambania mtaa wa Ruome. Sina mengi ya kusema, lakini kiujumla mnaweza mkaangalia majengo yetu yanapendeza na watumishi wetu waliopo. Hebu simame. Mnaona watumishi ambao tuko nao kwa sasa. Ni matumaini yangu na nina haki ya kusema wanafanya kazi kwa moyo. Si ni kweli? Si ni kweli? Kama kuna tatizo tukaambiana, lakini changamoto ndogo ndogo zisizokuwepo. Kuna wengine walikuja hapa kipindi fulani ukakosa dawa fulani usizipate, lakini nipende kuwaambia kwa sasa kituo cha afya Kashai kimepata akaunti katika MSD. MSD ni bodi ya dawa inayohusikana na usambazaji wa dawa katika vituo vya serikali. Kwa sasa tumepata akaunti tayari. Kwa kituo cha afya Kashai hakitakaa kikose dawa hata moja. Tumekizindua na huduma zitakuwa vizuri sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha nyingi sana za kununua vifaa tiba. Kashai itakuwa kama Ulaya, hakuna kifaa kitakosekana Kashai. Tuna mamilioni ya pesa. Mheshimiwa Diwani, unaniruhusu niyataje? Tumepata milioni 300 za kuanzia, tunanunua vifaa tiba. Baadhi ya vifaa vimeshakuja, viko hapa ndani na vingine vimeagizwa tayari vinakuja. Tutakuwa na vifaa vya kutosha. Tutaongeza idadi ya watumishi katika kituo cha afya Kashai. Hakuna mwananchi atakayekosa huduma. Kashai oye! Mheshimiwa Diwani hoye! Chama cha Mapinduzi hoye! Mama Samia, asanteni.
Mwisho ndugu zangu, wakati nawaambia uwanja huu ni mali ya Kashai, mimi nilikuwa najua kwa sababu nilikuwa tayari na vielelezo. Mzee Maulid Rashid Kambuga amekuwa diwani wa kata Kashai miaka 21. Kwa hiyo mzee alishanipa mambo nilikuwa nayo. Mwisho ndugu zangu, tukashinda kesi na Mheshimiwa Mwajabu, nitumie nafasi hii kumshukuru sana yule mama, alisimama akasema ni uwanja wa Kashai. Tukashinda kesi ikawa ni mali yetu.
Sasa ikaja hoja, tunaifanyia nini? Kuna kuwa diwani, kuna Mungu kupa uwezo wa akili wa kufikiri. Nikafikiri kwa haraka haraka, lakini wakati anamuhusisha mheshimiwa mbunge Byabato. Sasa tunafanya nini? Tunaweka nini hapa mheshimiwa mbunge? Tukakubaliana watu wawili na baraza la madiwani kila mstahiki meya, tukapendekeza sehemu moja tuweke shule ya Samia. Ile shule ya Samia, ndugu zangu, nataka niwaambie, mbaki mkijua hiyo shule ni ya kata 14, wangejenga kokote, lakini tukaona sifa, tukapata sifa ya kupata kiwanja, ikajengwa shule kwenye kata ya Kashai ili watoto wa Kashai waende karibu huko, ndiko kumsaidia Mtanzania. Kwa hiyo mnufaika wa kwanza ni mtu wapi? Wa Kashai. Hapa nikataka tukasema tujenge kituo cha afya eneo, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kubwa mpaka kule mtoni. Hapa muda ujao tukijaliwa, inshallah tunategemea tuendelee vizuri, lakini akili yangu inanituma baadaye tujenge hospitali kubwa zaidi ya kituo cha afya, kwa sababu eneo tunalo. Mama wetu Huruma yupo pambanaji, mbunge wetu Byabato yupo, mkuu wa wilaya kamanda wa vita yupo, tunaye jemedari wa maendeleo mkoa wa mkoa hata Fatuma Mwassa yupo, Chama cha Mapinduzi kipo. Na kwa sababu ya wingi wa watu tunakoelekea, inshallah iko siku moja tutapata hospitali, kwa sababu sifa ya kupata tunayo, uwanja tunao, idadi ya watu zaidi ya 34,000 kwa Kashai tunayo. Kwa hiyo hapa tusijidharau, tumeanza kidogo, lakini tunakwenda pakubwa.
Byabato safi. Lakini pia tunaye mheshimiwa diwani, diwani wetu mchapakazi, hatuna mashaka naye. Mheshimiwa Kambuga oye! Naomba usimame wakuone tena. Ulikuwa unaongea hapa lakini sasa huko mikono salama kwangu. Huyu mtu huyu hapa, mnamuona huyu? Huyu hatuna mashaka naye hata chembe. Tunajua tunakomtuma anaweza kabisha hodi akafunguliwa akajenga hoja na tukapata matokeo. Na hatuna mtazamo, hatuoti, hatufikirii kuwa na mgombea mwingine isipokuwa Kambuga. Mumuombe, ungesema mkai usema sema usiogope sema kai usema. Wakati mwingine ukiona hutaki kusherehesha, wewe unasherehesha mwenyewe. Hata kama wewe ni bibi harusi au bwana harusi, kama waimbe unaimba. Lakini nashukuru sana mwenyekiti wetu wa mtaa Bwana Bashabi. Bwana Bashabi, simama wewe, mimi nakutengeneza wewe. Usikie ule wimbo anasema amenitengeneza huyu baba, sasa nakutengeneza. Bashabi tuna mashaka naye wana Rome? Mna mashaka naye? Bashabi oye! Ni mchapakazi. Mimi nilikuwa nakuja hapa pia wakati mwingine na vizia kuona kama mambo yanaenda, namkuta anachapa kazi, amesimamia ujenzi huu na wenye viti wengine. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunaenda sijui kuanza kubahatisha, akijitokeza tu basi, lakini tunasema Bashabi oye! Bashabi ngala! Sio wakati wa kampeni, lakini akapitisha. Sasa kama chama nisipopitisha nakuwa nafanya nini? Sasa nimemaliza, kaa chini. Lakini namshukuru pia mtendaji wetu wa mtaa Lecho, simama Lecho. Sitaki kudanganya na sitaki kusema uongo au kupepesa macho au sentensi. Huyu mama ni mchapakazi, huyu mama ni mchapakazi. Mheshimiwa, wanaowasimamia hao watu, mimi sasa kama chama ninaomba aendelee kuchapa kazi mtaa wa Rome, labda kama mnampa cheo kingine lakini kama sio hivyo, mwache achape kazi Rome. Asanteni.
Na ili muheshimishe mheshimiwa diwani kwa kazi kubwa aliyofanya ni kuhakikisha kwamba tumepata wenyeviti wa mitaa wote wa kutosha. Acha Kamlobere. Unajua sisi wengine tunakuwa na Kamlobere. Ah, unamuona huyu ameshavaa suti, unamuona huyu, lakini si mmemchagua wenyewe? Umemchagua alafu unakaa pembeni unaanza kumsuta kidole. Si ndio? Tuache nini? Kamlobere. Huyu anachapa kazi usiku kucha.
Tena nataka niwaambie OCS, narudia OCS, kuna watu walikuwa wanapita kwenye mtaa wa Rome, wanaanza kuchukua kadi za watu kujiorozesha, wanaanza kupita nyumba kwa nyumba, ratiba ya uchaguzi haijatoka. Ukiwaona mwenyekiti, mpigie OCS aje wakamata aweke ndani.
Tayari hilo limeshashughulikiwa.
Umeshalishughulikia. Sasa ujue na mika, unajua kama taarifa ninazo. CCM oye! Kipindi filimbi ikipigwa wote tunakutana site, si ndio? Filimbi ikipigwa tunakutana wapi? Na site tulishajua kama Mama Samia Suluhu Hassan anafanya nini? Anatosha, si ndio? Tulishajua kama Byabata anafanya nini? Tulishajua kama anafanya nini? Lakini mwaka huu sisi huko hatupo, tuko mwaka kesho. Naomba usimame baba, kwa sababu yuko hapa. Watu wenye vita ambao hawakuja ni shauri zao. Si mnamuona jamani? Atosha, anatosha. Hebu tunyanyue mikono tumuombee dua. CCM oye! Lakini mheshimiwa diwani yuko hapa, naomba usimame mheshimiwa diwani kwa kazi aliyofanya kweli kweli kweli. Atoshi kweli? Nyosha mikono tena kwa mitano tena kwa CCM oye! Kwa sababu najua mkuu wa wilaya yupo, wewe ndio mwakilishi wake, na kuagiza ishu ya usafi bado haijasimama, na sisi hatuwezi kuendelea. Wanakuja viongozi wa kitaifa wanasimama watu kudai swala la usafi, ni jambo la aibu. Nasema hivi, Tambuko, afisa mazingira wa manispaa ya Bukoba mjini atoshi. Narudia kusema Tambuko, afisa mazingira wa Bukoba manispaa, kama ana madawa yaende huko huko Ukerewe, atoshi. Hatuwezi kuendelea kupata aibu. Tunapata kiongozi wa kitaifa watu wanasimama kuzungumza swala la usafi na uchafu, ni jambo la aibu. Tuzungumzie maendeleo, tuzungumzie watu tunahitaji nini, tumpongeze Mama Samia. Leo tunazungumza swala la uchafu ndani ya kata ya Kashai kwa mgeni wa kitaifa. Hilo hapana, hapana mkuu wa wilaya, hapana. Mimi nimeshafika kwa mkuu wa wilaya na Tambuko, na juzi nadhani uliniona. Sikutaka niliseme kwa sababu nilitaka nipate audience ya wananchi kujua kwamba Tambuko sasa amekuwa kero. Anawanyima watu mikataba, anafanya nini? Uchafu umejazana kila mtaa, watu wanachukua uchafu wanautupa barabarani. Tunarudia kwenye hali tuliyokuwa nayo. Na yeye ana mambo yake. Sasa kupitia kwako ulichukua kwa sababu wewe ndio kiongozi wa watumishi, uende ulichekeche. Kama unaona mimi sitoshi kulisema hili kwa wananchi, urudi kwangu useme kwamba ulikosea. Lakini sio kwamba hili ni la leo. Baraza la madiwani lilishaagiza, sio mara moja, sio mara mbili. Sasa na chama, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimeagiza Tambuko kwa manispaa ya Bukoba mjini atoshi, wamtafutie kituo kingine aende afanye kazi. Kama sio hivyo, sasa mimi nitatafuta namna nyingine ya kuzungumza. Sasa nitazungumza kwa mtu mwingine, nitazungumza kwa mkuu wa mkoa. Sasa mimi nimezungumza kwa nafasi yangu, Tambuko kwa manispaa ya Bukoba mjini hatoshi kuendelea kuwa afisa mazingira, kwa sababu mji wetu mchafu na ana sababu za msingi. Anakamata watu, anashinda, anakamata watu, anatoza 300,000 bila sababu, anashindwa kusimama. Yeye Tambuko sio mtu wa unajua kuna vitengo pale. Sasa yeye anaacha vile vitu vyake vya kuzoa uchafu, anaingia kwenye vitu vya watu wa magereji wa nini, anawapiga faini, anatafuta sheria za uongo na kweli ili wampe hela. Sasa mimi nasema kuanzia leo, Tambuko kwa manispaa ya Bukoba mjini, kwa nafasi yangu kama mwenezi, naomba uende uambie mkuu wa wilaya na wewe kwa nafasi yako atoshi, ili tupate afisa mwingine ambaye anaweza kufanya kazi ya kumudu wananchi wakawa na afueni kwa mazingira mazuri ya manispaa yetu ya Bukoba mjini.